Kama ningeambiwa niongee jambo moja kubwa ambalo ninaliona limefanyika mwezi Disemba ni kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na Urusi, ambapo Urusi imetangaza kwamba ina mpango wa kuanzisha kitengo kingine kipya kabisa ambacho kitakuwa kipo ndani ya jeshi la pale Urusi, na najua mnatamani sana kujua hicho kitengo kitakuwa ni kitengo gani. Bwana, Urusi imesema ina mpango wa kuzindua kitengo kipya cha jeshi ambacho kitakuwa kina wanajeshi ambao wanatumia mifumo isiyokuwa na rubani, ambao hao watakuwa wapo katika mfumo au wapo katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka ujao. Moja kati ya story ambayo binafsi naiona ni story kubwa sana hii. Waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov ametangaza mipango ya kuunda kitengo kipya cha wanajeshi wa Urusi ambacho hiki kitakuwa ni kikosi ambacho kinatumia silaha ambazo hazina rubani. Na maneno haya ameyazungumza ikiwa ni sehemu ya maagizo ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ya kuongeza teknolojia ya ndege zisizokuwa na rubani kwenye uwanja wa vita. Belousov ametoa tangazo leo Jumatatu ya tarehe 16 mwaka 2023 wakati wa mkutano na Putin pamoja na maafisa wakuu wa wizara hiyo. Amesema pendekezo la kuunda kitengo kipya cha jeshi linakuja kwa mujibu wa maagizo ya awali ya rais wa Urusi akimshauri Putin, ambapo amesema ukiamua tutakamilisha uundaji wake katika robo ya tatu ya mwaka ujao. Waziri wa ulinzi amebainisha kwamba zaidi ya ndege 3500 zisizokuwa na rubani ambazo zimekuwa zikitumiwa na jeshi la Urusi kwenye mstari wa mbele kila siku, na idadi hiyo inaendelea kuongezeka. Mnamo mwaka 2024 usambazaji wa ndege zisizokuwa na rubani kwa wanajeshi kwa madhumuni ambayo yametarajiwa na Urusi umeongezeka kwa asilimia 23 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kwa ujumla, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imeonyesha ufanisi wa hali ya juu tangu kuanzishwa kwa operesheni maalum ya kijeshi. Hii ni kauli ambayo inazungumzwa na Bwana Belousov. Na Bwana Belousov ameendelea kuzungumza kwamba kauli ambayo imetolewa na Bwana Vladimir Putin ya kuongeza utengenezaji wa ndege zisizokuwa na rubani na kutoa mafunzo kwa waendeshaji au waongozaji wa hizo UAV kwa maana ya hizo unmanned aerial vehicles, basi litakuwa linachangia kwenye kuongeza ule uwezo katika eneo la mapambano. Putin amesisitiza mara kwa mara umuhimu wa kuendeleza teknolojia ya ndege zisizokuwa na rubani na kulipatia jeshi la Urusi silaha kali zikiwemo zile ambazo zinategemea akili mnemba kwa maana ya AI. Mnakumbuka juzi tuliwaambia kwamba Bwana Vladimir Putin ametangaza kwamba anataka Urusi ndiyo liwe taifa namba moja duniani kwa kutumia akili bandia yenye uwezo mkubwa sana. Mnamo Septemba, kiongozi wa Urusi Bwana Vladimir Putin alitangaza mipango ya kuongeza uzalishaji wa ndege zisizokuwa na rubani nchini humo mara 10, ambapo wataongeza ndege zisizopungua milioni 1.4 kwa mwaka huu ambao unakamilika, akisisitiza umuhimu wa utengenezaji wa ndege zisizokuwa na rubani, akisema yeyote atakayeitikia kwa haraka madai haya kwenye uwanja wa vita basi atashinda. Nchi inapiga hatua karibu kila wiki katika teknolojia ya ndege zisizokuwa na rubani, Putin alisema, akimaanisha kwamba kazi imekuwa ikionyeshwa kubwa sana ya zile UAV ambazo zimekuwa zikifanya kazi kubwa sana katika eneo la Special Military Operation. Bwana Vladimir Putin naona ni kama hahitaji kabisa tena kuona raia wake, wanajeshi wake wanafariki dunia kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye eneo la mapambano. Kwa hiyo anasema matumizi ya ndege zisizokuwa na rubani ni sehemu muhimu ya operesheni za mapigano katika mzozo wa Ukraine ambao umekuwa ukichukua sura mpya kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo kwenye hii karne ya 21 Vladimir Putin anasema watu hawatakiwi kupigana kama wapo kwenye karne ya 7, bali wanatakiwa kupigana kwa mujibu wa karne ya 21 inavyotaka watu waweze kupambana. Akili kubwa kabisa hii, ndio maana nimesema moja kati ya story ambayo ninafikiri itakuwa inafunga mwaka kwangu itakuwa ni hii story. Na sababu za kwa nini naiona ni story kubwa sana ni kwa sababu hapa Bwana Vladimir Putin anaonesha hayuko tayari kuona wanajeshi wake wakiteketea, wakifariki dunia wakiwa kwenye eneo la mapambano na hizi nchi wanachama wa NATO, bali Anaamini katika matumizi ya akili mnemba ambazo zitakuwa controlled na watu ambao wamepewa mafunzo maalum, na zenyewe ndizo zitakazokuwa zinasonga kwenye mstari wa mbele na kufanya mashambulizi kwenye maeneo ya adui. Akili kubwa hizi, siku zote nimekuwa nikizungumza nikasema akili kubwa kama ya Vladimir Putin inatakiwa iungwe mkono na watu wenye akili kubwa pia, kama wafuatiliaji wote ambao wanaifuatilia Yuhoma Media Clue. Lakini pia tumeona kauli nyingine ambayo imezungumzwa na Bwana Vladimir Putin leo, ambapo amesema nchi za magharibi zimeendelea kuisukuma Urusi katika mstari mwekundu zaidi, maana kuendelea kuungwa mkono kwa Ukraine kunalenga kuleta ushindi wa kimkakati kwa Urusi. Uungwaji mkono wa nchi za magharibi kwa Ukraine unaisukuma Urusi kufikia hatua ambayo haiwezi kujizuia kulipiza kisasi. Haya ni maneno ya Rais Vladimir Putin, huku akionya Marekani dhidi ya kupeleka makombora ya masafa ya kati pale nchini Ukraine. Bwana Vladimir Putin anasema kitendo cha Marekani kupeleka silaha pale nchini Ukraine, hasa silaha za masafa marefu, hii ni moja kati ya dalili ambayo inaifanya Urusi ishindwe kuwa na uvumilivu. Maneno haya ameongea pia leo kwenye huo mkutano na maafisa wakuu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, ambapo ameishutumu Marekani kwa kutaka kuidhoofisha nchi ya Urusi na kuisababishia hasara ya kimkakati. Lakini anasema Urusi yenyewe haitarudi nyuma hata kidogo, licha ya mipango ya Marekani kuisukuma utawala haramu wa Kiev kwa silaha pamoja na pesa, lakini pia kutuma mamluki na washauri wa kijeshi, na hivyo kuongezeka kwa mgogoro kuwa mkubwa zaidi. Washington inatia hofu kwa Wamarekani kwa kutumia mbinu rahisi. Putin anasema wanatusukuma kwenye mstari mwekundu, tunaanza kujibu na kisha wanatisha idadi ya watu. Ameongeza akipendekeza kwamba Marekani imekuwa ikitumia mbinu hiyo hiyo wakati wa ushindani wake na Umoja wa Kisoviet. Yani Marekani walitumia mbinu hiyo hiyo. Mnakumbuka kwenye group lile jana, nafikiri niliwaambia nikasema moja kati ya mishi ambayo Marekani wameifanya ya kipumbavu ya kijinga sana ni kutumia mbinu za karne ya 14 sijui iko 17 kwenye kupambana na Urusi katika karne ya 21, jambo ambalo hata Vladimir Putin leo analizungumza. Bwana Vladimir Putin amekashifu kabisa nchi za magharibi kwa kile anachoeleza kwamba wanajaribu kuweka sheria zao wenyewe kwa ulimwengu mzima, huku wakiendesha vita vya mseto dhidi ya yeyote ambaye anazipinga sheria hizo, ikiwa ni pamoja na Urusi. Anasema katika hali hii NATO inaongeza matumizi yake ya ulinzi na kutengeneza makundi ya mashambulizi ya kigaidi karibu na mipaka ya Urusi. Akasema kuna idadi ya wanachama ambao wanahudumu nchini Marekani na Ulaya kwa ujumla wasiopungua 100,000. Yani kuna askari wasiopungua 100,000 ambao ni wanachama wa NATO wapo katika mipaka ya Urusi na mataifa mengine ambayo yanapinga sera za Marekani. NATO imeongeza uwepo wake si tu barani Ulaya bali pia katika maeneo ambayo hajawahi kuona aina yeyote ya nyayo za kijeshi, hasa Asia Pacific. Na anaeleza Putin wasiwasi wake juu ya mipango ya Marekani ya kupeleka mifumo ya makombora yenye uwezo wa kupiga umbali hadi wa kilomita 5,500. Putin amekuwa akizungumzia aina ya silaha ambayo imepigwa marufuku hapo awali na ule mkataba wa kikosi cha nyuklia cha wakati wa vita baridi AINF, ambapo Marekani ilijiondoa kwa upande mmoja katika mkataba huo mwaka 2018, ikitoa mfano wa kuifuata Urusi ambayo Moscow wao wamekanusha kwamba wao hawakuwa na dhamira mbaya. Rais wa Urusi amesisitiza kwamba licha ya Washington kujitoa katika mkataba wa INF, Moscow ilitoa ahadi ya upande mmoja kwa hiari ya kutoweka makombora ya masafa ya kati na mafupi isipokuwa Marekani itapeleka silaha hizo popote pale. Hata hivyo, ikiwa Marekani itaanza kupeleka mifumo hiyo, basi vikwazo vyetu vyote vya hiari vitaondolewa. Huyu ni Bwana Vladimir Putin ambaye anazungumza kwamba Marekani sasa anahisi ni kama wanavuka mipaka. Kwa hiyo kama watapeleka hizo silaha, basi wajue kwamba yeye atakwenda kupambana nao. Lakini pia story nyingine ambayo kwenye huo mkutano Putin leo kazungumza, jamaa amefunguka sana. Anasema Wamarekani yani wamejichagua wao, wanajiona kama ni miungu, yani ni kama mungu fulani hivi. Marekani na washirika wake wanaendelea na juhudi zao za kudumisha utawala wa kimataifa kwa kujiona kama miungu.
Nchi za magharibi zinaendelea kufanya kana kwamba wao ni wawakilishi wa Mungu duniani kwa kujaribu kudumisha utawala wao wa kimataifa kwa kuweka sheria ambazo ni sheria zenye ukinzani. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anazungumza, na Bwana Vladimir Putin anasema utawala wa sasa wa Marekani pamoja na serikali nyingine nyingi za magharibi bado zinajaribu kuhifadhi utawala wao wa kimataifa na kulazimisha jumuiya ya kimataifa kufuata kinachojulikana kama sheria zao ambazo zimekuwa zikibadilika na kupotosha kila mara, jambo ambalo ni la kipuuzi. Na mnukuu, kwa kweli kuna kanuni moja tu thabiti, hakuna sheria kwa wale wanaotunga sheria, kwa wale wanaojiona kuwa wao ni wakuu wa ulimwengu wote, wale wanaojiona kwamba wao ni wawakilishi wa Mungu duniani, ingawa wao wenyewe usiwaamini kwa sababu sio Mungu. Anasema wale ambao wanakataa kufuata sheria za nchi za magharibi wanakabiliwa na vita vya mateso na vita mseto, sera za kuzuia ufanyaji wa biashara pamoja na kuwekewa vikwazo vya aina mbalimbali. Nikimnukuu Bwana Vladimir Putin anasema, in an effort to weaken our country to inflict a strategic defeat on us, the US continues to pump the de facto illegitimate ruling regime in Kiev with weapons and money, sent mercenaries and military advisors, and thereby encourage further escalation of the conflict. Kwa Kiswahili cha kawaida kabisa ambacho hata ndugu yangu Bwana Shabani anaweza akasema kiko ni sahihi, anasema katika juhudi za kuidhoofisha nchi yetu, kutuletea ushindi wa kimkakati, Marekani inaendelea kusukuma utawala haramu kwa Kiev kwa kutoa silaha, pesa na kutuma mamluki na washauri wa kijeshi, na hivyo kuhimiza kuongezeka zaidi kwa mzozo kati ya mataifa haya. Hii ni kauli ambayo inazungumzwa na Bwana Vladimir Putin akionyesha kwamba hao watu wa magharibi ni watu ambao wamekuwa wakiuchochea mgogoro wa kipindi kirefu zaidi. Kwa hiyo anahitaji kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapambana naye, kwa maana ya serikali ya Urusi ipambane na hao washikaji wa magharibi ambao wanaongozwa na Marekani. Anyway, sema na sisi pia kwenye comment section hapo chini juu ya hii mipango ambayo tunaanza kuiona sasa hivi inasukwa na Urusi. Urusi wanasuka mipango mizito sana, sema tu kwa sababu raia ni watu ambao wanachukulia mambo poa sana, lakini wanasema ukiona ngoma inalia sana ujue sana wakati wowote ule inaweza ikapasuka, na ikipasuka inaweza ikaleta madhara hata kwa wale watu wengine ambao walikuwa hawatamani sana hiyo ngoma ipasuke.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.